Jaji Mkuu Martha Koome amekosoa mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu akisema kuwa hauna usawa na unawakandamiza wanafunzi. Koome ameitaka serikali kufikiria upya mfumo huo, akielezea imani yake kuwa kujumuishwa kwa basari zinazotolewa na magavana na ile ya CDF zitasaidia kupunguza mzigo wa karo na hata kuhakikisha elimu bila malipo kwa wote. Naye katibu mkuu wa muungano wa makanisa nchini Chris Kinyanjui ameitaka serikali kubuni mbinu mpya kuhakikisha kuwa wanafunzi kutoka familia maskini wanapata ufadhili wa vyuo vikuu.
That a child who has qualified to go to the university can be there crying, saying, look, I've been put in band 5. Is it band 5? When I ought to be in band 1, and therefore I cannot afford to go to the university. And when you follow, you find the person, the child of a well-to-do family has been put in band 1. When you follow, you also find that there is bursary fund given from the taxpayers' money, given to the governor, given to the women rep, given to the MP through CDF, given to